Mudu Hassan yule beki wa kati pamoja na Eliud Ambokile. Hiyo ni Abdallah Mubiru kocha kwa upande wa Mbeya City. Lazaro akiwa na Chipo na ushahidi ndio huyo mwamuzi msaidizi nambari 1 anaitwa Sikudhani Mkulungwa. Filimbi ya mwamuzi wa kati Isiaka Mwalile ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Uwanja ni CCM Sokoine ndani ya jiji la Mbeya. Lakini hali ni nzuri, mpira unachezeka. Mubarak, boli la tembea, acheze 1-2 ndani kule, nafasi ile kwa Maabad. Kona. Bertrand piga shuti la moja kwa moja ile na kauzuri, anakamata goalkeeper Lameck Kanyonga. Wakiwaita Coastal wenyewe. Hamadi Majimengi atayamwaga maji. Hamadi anapiga moja kwa moja mwenyewe, kijishuti kile kinakwenda nje. Zandani George Sangija. Tani nzuri sana ile, Sangija anajaribu mwenyewe, cheza goalkeeper anapangua mpira ule. Na uwayo na unyaka. Idunda ile, lakini Mudi Kala alikuwa amekaa vyema kwenye lango. Na Mbaruk Idi, Omari Mbaruk ameiwahi ndani kule sasa. Mtenje Juma Albano anaingiza ndani huku. Nafasi ile kwa Maabadi. Piga mpira ule nje, ni goal kick. Ipewa ile Maabadi, Maulid Maabad. Vijana Coastal Union wakisubiria kama itatokea kwa namna yoyote hali kwenda vizuri na wenyewe waingie. Joseph Lazaro anaingia kwenye rekodi ya kucheza fainali mbili za klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati na zote hakufanikiwa kutoa kombe. 89 akiwa na Coastal Union kule Kenya. Shughuli imehamia kwao sasa. Imekuwa ndefu kumtafuta huku ni Mtenje ule kapteni, ndio anaingia ndani ya box Mtenje. Kaa uzuri anakamata goalkeeper Lameck Kanyonga, lakini si kwa kiwango kikubwa. Chipo amesimama. Kaa uzuri Tarik kashuka chini kuchukua mipira. Imekuwa ndefu kule kumtafuta Sabilo. Sixtus Sabilo anamwacha mtu, anavutwa ile dhahiri. Anaitwa kuonywa Joseph Ziwa. Joseph Ziwa alishajua huyu ni mtu hatari ambaye si mtu mzuri kumwacha, akaona amkamate kabisa. Free kick ya moja kwa moja ikaenda ndani kule na kwenda nje. Nelson Ruta, George Sangija, Gwalala anatibua mipango ile. Grayson Gerard Gwalala alikutana daruga lile la George Sangija. Mtenje Juma Albano kapita nayo huko sasa. Omar Mbaruk Idi weka kwenye njia sasa kwa Mubarak Hamza. Mubarak fenti nzuri, ingiza chini chini huku, jaribu nafasi, anatangulia Coastal Union. Goli maridadi kabisa, amepress ile Grayson Gerard Gwalala. Assist maridadi ile namkuta Grayson Gerard Gwalala, kiungo ambaye amekuja kwenye msimu wa NBC wa kwanza kabisa huku bara, akitokea zake kwenye ligi ya Zanzibar. Hawaamini Mbeya City. Mubarak Hamza alipiga assist moja nzuri sana ile, akapress tu ile bila papara, akayuka pembeni kule anakotagia kuku, kuku anataga kwenye kona kona chini kule, ndipo mpira ulipokwenda. Coastal Union wakitangulia dhidi ya mwenyeji Mbeya City. Kunambe anapoteza mpira ule kwa Hamadi Majimengi, anajitangulizia mwenyewe. Hamadi anachomoka nao, anawaacha wawili. Hamadi Majimengi, Hamadi bado anawahesabu tu mpaka ndani ya boksi. Hamadi Majimengi anaingiza ndani kule, kona. Ilikuwa nafasi ile kwake yeye mwenyewe Hamadi Majimengi, mara baada ya kuwagaragaza kwelikweli mabeki wa Mbeya City. Angeweza kufunga mwenyewe, lakini akaamua kucheza na Maabadi Maulid. Tarik Seif, Awadhi Salum Juma, Awadhi weka kwenye njia ndani huku kwa Nelson Ruta, cheza golikipa anapangua bado. Tarik anautoa nje. Hero mwenyewe Khatib Kombo Ali. Kona. Hili ndio shambulizi la hatari zaidi la Mbeya City kwenye kipindi hiki cha kwanza. Omar Mbaruk Idi Mtenje anaikiwa tena na Gwalala. Mchezo wa faulu mbaya ile. Kadi ya njano. Kadi ya njano ikienda kwa Tarik Seif Kiakala. Free kick anakwenda kupiga Coastal Union. Alituliza ile. Akakutana na goti lile. Kenny Kunambi. Ingiza ndani kwa Nelson tena. Anazijua ujanja ule na Hamadi Majimengi. Kama kawaida mzee wa Mwenge, lakini katulizwa na George Sangija. Anajitengenezea mwenye Sabilo. Sabilo! Sixtus Sabilo. Goli lake la sita. Na kwa sababu ya asisti zake 4 sasa anakuwa anahusika kwenye magoli 10. Akiwa kinara alihusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye NBC Premier League. Hataki nafasi nyingi, hizo hizo chache tu anazozipata. Awadhi Salum Juma anakuambia wacha nikufutie viatu, mvua imenyesha leo na matope kiduchu. Akikubali mguu wake kwamba uko sawa sawa kwenye target. Sangija aliweka ile kwa Sabilo, Sabilo akajitengenezea mwenyewe. Kama anataka kwenda kulia hivi, akabadilisha uelekeo wa mpira akaupeleka upande wa kushoto kwa golikipa Mudi Kala. Aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini kama ni still picture ile inakuwa kama ya sungura na mkungu wa ndizi. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Kaamua kwenda yeye mwenyewe. Hassan Nasoro Maulid anaweka kwenye njia huku kumtafuta KKK Kunangwe, tackling maridadi kabisa, anatoa mpira ule nje. Mubarak Hamza akwenda kurusha Mbeya City, pamoja na mvua kubwa kunyesha, lakini bado boli linatembea uwanja wa Sokoine safi. Ingiza ndani kule Mtenje Albano amejitangulizia mwenyewe, Maabad alijiwekea ile, lakini akachelewa kupiga. Alipokuja kupiga target ikawa imekwisha kupotea. Naam, kama walivyoingia nguvu sawa, wanatoka pia nguvu sawa. Isiaka Mwalile akipuliza, nasi tunaanza kuhesabu namna hiyo. Kabumbu likianza kipindi cha pili saa 9:01. Hassan Mahmud anaitumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Sabilo, anaigonga kichwa Sabilo, kauzuri anakamata goalkeeper. Sangija anaitumbukiza kubwa ndani kule, imepita. Gaspar lazima zile, ana vitu vingi mguuni Gaspar Mwaipasi, nilikwambia mapema tu, namfahamu vyema. Awadhi cheza wantu maridadi ile, Awadhi anaingia nao ndani ya box, anavutwa. Mwamuzi anasemaje? Foul. Mwamuzi anasema ni foul. Mbeya City akisema walistahili penati. Awadhi Salum Juma aliingia nao ndani na ni nje. Mwamuzi yuko sawa, mwamuzi yuko sahihi. Naam, angechelewa kidogo tu. Isiaka Mwalile anasema weka foul nje, iende kule, la sivyo shughuli inaweza kawa ndefu. Ilipigwa 1-2 zile, akajitangulizia na Mziwa alimvuta nje, ndio alikuwa nje, alikuwa nje. Maana kuna Sangija pale na Hassan Nasoro Maulid. Hakutengewa vile ambavyo alitarajia, hakutengewa mpira vile ambavyo alitarajia upate George Sangija. Na Sangija muda wote huwa anatumia mguu wa kulia kwa kumpa pasi apige na kushoto ile. Anakaa uzuri, ondosha Mbeya City. Tarik Seif chezewa foul. Mbeya City wakitaka advantage. Kadi ya njano ikienda kwa Ziwa kwa mchezo sokuwa kiungwana.
Kimchezea Tarik Seif ambaye pia na yellow card. Kwa hiyo hawa wawili peke yao kwenye mchezo huu mpaka sasa ndio wenye kadi ya njano. Pengine kuona kama kuna contact yoyote. Haya, imewekwa ndani, nafasi sasa ile kwa Maji Mengi. Goli la pili. Goli la pili. Hamadi Maji Mengi anawanyanyua tena Coastal Union kwa mara ya pili.
Mukole kyeri.
Walianza kunyanyuka wao, Mbeya City wakasawazisha, sasa wananyanyuka tena.
Juma! Juma!
Mpira umeenda taratibu mpaka kwenye nyavu.
Takataka ya tembea ya nini?
Coastal Union wanaongoza tena kwa mara nyingine. Hamadi Maji Mengi
Onona tatucheza mpira nga
anaiandikia Coastal Union goli iliyowekwa ndefu ile. Pambana pambana, Maabadi Maulid Maabad
Juma, Muhammad.
akaiweka kwenye njia ile,
Tena mchali ali mutambula.
ikamkuta Hamadi Maji Mengi. Goalkeeper Lamek Kanyonga akapishana nayo, mpira ukaenda kwenye nyavu. Maridadi sana Maabad Maulid Maabad, ikiwa ni assist yake ya kwanza kwenye msimu huu. Maabad anaiongeza kwenye kitabu chake cha takwimu. George Sangija anakwenda kwenye bench, poteza kabumbu lile. Wanaondoka Coastal Union sasa, mtu na mtue. Maabadi Maulid Maabadi na wachezaji wawili. Maabad anapiga baskeli ile, anaitumbukiza ndani kule na kazu golikipa Lamek Kanyonga. Ndosha Hassan Nasoro Maulid ndefu kumtafuta Gaspar Mwaipasi, ile ameipata. Gaspar anatafuta usaidizi, anageuka nao pale pale Gaspar. Rabona imemgomea ile, ni kona. Nambari 24, nambari 3 pia anakwenda kwenye bench. Beki wa kushoto kwa eneo la katikati pale James Ambrose. Cheza faulu mbaya ile. Mwamuzi anaamuru penati. Ule mpira ulikuwa kati ya Tarik na golikipa. Upande wa Mbeya ukienda kwenye bench Tarik Saif kwa namba ile ya jezi ni ya kwake. Kana kama Tarik alitaka kupiga yeye penati ile. Anakwenda kupiga Sixtus Sabilo, 2-2. 2-2 kwenye uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Kwa mara ya pili tena Mbeya City wanafanya comeback na mfungaji ni yule yule, ikiwa ni goli lake la 7. Anaanza kuwasha indicator kwa wafungaji wa NBC Premier League. Amewasha indicator ya kulia kwamba anaomba site ya kupita ili akakae mbele kule. Anaona kama hii foleni nyinyi mmezubazubaa na mbele kule hakuna magari. Anaukwamisha mkojo penalty moja kwa moja nyavuni. Coastal wana kazi ya kutafuta lingine tena. Imewekwa tena kwenye njia ndani kule, Sabilo anataka kuondoka na mpira huyu. Sasa yeye hataki kununua, anataka kuchukua mpira ya kituo. Anataka kuwafilisi bodi ya ligi. Mpira umekwenda nje, ni goal kick. Mabadiliko hayo, Frank Hamisi Kobela yuko ndani, jezi nambari 11. Sabilo anaitumbukiza ndani kule, gonga kile shemvuni. Tafanya nini? Vincent Abubakar anaingiza ndani huku, unazagazaga mpira anauondosha. Coastal akiomba kwamba mbona kama mtu ameunawa. Tumbukizwa ndani kule, mpira ukadunda ule katika harakati za kuokoa. Gerard Salvatore akasema aka wala sikuzuia kwa mkono, mpira tu wenyewe ulinipenda.
Naam. Kabumbu likimalizika namna hiyo, mimi ni Pascal Kabombe, dakika 90 ndani ya uwanja wa CCM Sokoine zikimalizika namna hiyo.